Kwa hilo li mwaka la corona, Mungu ametubeba mikononi mwake, ametusaidia, ametushindania. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Nataka tukaweza kuenda moja kwa moja kwa neno la Bwana mchana wa leo. Haleluya. Namshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi nzuri hii ambayo ametupatia. Shukuru Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu Pastor Dennis na mama. Nataka uweke mikono pamoja tukaweze kuwaenzi watumishi wetu. Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na pia leo tuko na mgeni ndugu yetu Isaac. Niko na yeye kwa School of Ministry na ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi. Amen. Hata ana wimbo mzuri na atatuimbia wakati tukitoa sadaka. Si ni sawa? Lakini saa hii wacha tuende kwa neno la Bwana na Bwana ataweza kutubariki. Inamisha kichwa chako, mwambie Bwana kitu mchana wa leo. Bwana yuko na kitu kwa ajili yako mchana huu. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Baba, tunakushukuru. Hakika Baba, mkono wako umetubeba. Mkono wako Bwana umekuwa mwaminifu kwetu. Baba, tumekuona umetutenda mema. Tusemeje Kristo, ingekuwa si wewe Bwana, tungeangamizwa, tungepotea. Lakini Baba, tuko hapa tunasema mkono wako umetubeba. Masia Mungu wetu ukaweza kuinuliwa na ukaweza kuhimidiwa, maana hakuna kama wewe Bwana. Tunakuabudu, tunakusifu, tunapoenda kuligeukia neno lako Bwana, naomba ukaweza kuzungumza na sisi. Nena nasi Bwana, nena nasi mioyo yetu Kristo. Lile ambalo Baba ungekuweko mwenyewe kulisema, Bwana liseme ili tukaweza kukulia wokovu wako Bwana. Nami naomba ukaweza kunitumia hata ninapoenda kunena neno hili ambalo umeweka moyoni mwangu kwa watu wako Bwana, nitumie kama chombo Jehova. Ninakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu, ametusaidia na ameweza kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo kuna neno ambao Bwana anataka tukaweza kulipata, ambao ameliweka moyoni mwangu, na ninaamini kabla ibada hii kuisha utasema hakika ninashukuru kwa kupatikana kwa ibada mchana wa leo. Haleluya. Nake wengine sahihi mchana wameenda ibada asubuhi na sahihi wameenda Pirates. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu ashukuriwe kwa ajili yako, umepata nafasi kupatikana kwa ibada ya mchana, ibada ya Kiswahili. Nimemwomba Bwana nikasema, Bwana, ninakushukuru kwa ibada na umetaka nizungumze nini kwa watu wako. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Yuko na neno zuri kwa ajili yako. Akaniambia ya kwamba nena na watu wangu ya kwamba wakaweza kuwa na kiu na mimi Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mchana wa leo kwa muda mchache ambao tuko nao tutaongea kuhusu kiu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na hata kama ulikuwa na kiu ya mambo mengine, baada ya ibada hii utaacha hiyo kiu ya mambo mengine na utakuwa na kiu ya Mungu. Na kabla hatujaendelea, ninashangazwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliponipatia hilo neno Mungu, kawa na tafakari, naombea ibada na nikawa naangalia kuhusu vile tulivyohubiriwa juzi, nika realize kwa ibada ya juzi Swahili service, mchungaji wetu akifungua ibada ya Kiswahili alituhubiria kuhusu kukata kiu.
Amen.
I didn't know. So sikujua ya kwamba tulihubiriwa kuhusu Kukata kiu. Na hapa Mungu amenielezea kwamba nikaweza kuongea kuhusu kiu ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mweza. Kama tulikata kiu ya mambo yale mengine, basi mwanadamu lazima awe na kiu. Kwa hivyo kama ile kiu ya dunia imeisha, hautabaki hivyo, ni lazima uwe na kiu. Na hii kiu ambayo uwe nayo ni kiu ya Mungu. Haleluya. Fungua nami katika kitabu ya Mathayo mlango wa 3.
Amen.
Tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Nataka sote tupate ili tukaweza kusoma kwa pamoja na kwa rahisi. Nitasoma. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa na singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Haleluya.
Amen.
Katika maisha ya mwanadamu, Mungu ameweka ya kwamba mwanadamu akaweza kumwabudu yeye Mungu na akaweza kuwa na kiu ya yeye Mungu. Haleluya. Na mchana wa leo, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba nitaongea kuhusu kiu ya Mungu, nataka kwa kabla hatujaingia sana, ni kwamba kuna huyu Yohana ambaye tumesoma habari zake. Yohana alijitoa na akaenda nyikani. Nyikani kufanya nini? Kuhubiri neno la Mungu. Watu hutoka katika nyumba zao na wakaenda masokoni, mahali ambapo kuna watu, wakaenda kuweka injili huko na wakahubiria watu. Haleluya. Lakini Yohana tunaona ya kwamba alitoka mjini na akaenda nyikani, mahali ambapo hakuna watu, aende akahubiri injili huko. Haleluya. Nataka ukaweza kujua kabla hatujaendelea, ni nini kilichomfanya Yohana Mbatizaji kuacha watu kwenda mahali ambapo kuna miti nyikani kuhubiri. Ndani mwa Yohana mulikuwa na kiu. Haleluya. Alikuwa na kiu ya kumfanyia Mungu kazi. Na nataka ukaweza kujua pale ambapo Yohana ametoka. Huyu Yohana Yohana amezaliwa kiajabu ajabu, amezaliwa kwa ahadi. Haleluya. Na Mungu akawa amemteua tangia tumboni kwa mama yake, akawa amemjaza Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akawa amezaliwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Na neno linasema ya kwamba aliacha vyote akaenda nyikani kuihubiri Injili. Na tunaelezewa ya kwamba yeye ni nani. Mstari wa 3, kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana ni sauti. Haleluya. Ameenda kwa nyika, kwa msitu kulinena neno la Mungu. Na alipokuwa akishuhudia, akihubiri Injili, watu wakasikia. Haleluya. Naamini alikuwa na upako mkubwa, kwa sababu hata tukiangalia kwa uhalisia, wewe ama mimi uende kwa bustani, kwa kichaka, utoe sauti kule ya kwamba tubuni, maybe watakaosikia ni wale ambao pengine wako karibu, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba walisikia Yerusalemu, walisikia na wakatoka manyumbani mwao kuja kwa msitu kusikia hii sauti ni ya nani. Haleluya. Ni sauti ya mtu ambaye yeye ni sauti.
Amen.
Haleluya. Wamekuja kwa sauti, manake yeye mwenyewe ni sauti.
Amen.
Amen. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa la ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa ni nzige na asali ya mwitu. Haleluya. Alikataa kuwa kama watu wengine, alikataa kuwa na utaratibu kama watu wengine, kula vinono vya nyumbani ambavyo vinakarangwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu niko na kiu ya Mungu, nitaachana na haya mazuri, nitaenda, maanake mimi ni sauti. Haleluya. Na akaenda na vazi lake lilikuwa ngozi ya kondoo. Huyu mtu alikuwa amejitoa kwa hali ya juu. Chakula chake kikawa ni nzige na asali ya mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimefikiria huyu mpendwa, nikaona alijitoa kwa hali kubwa, na ninaambia kanisa mchana wa leo ya kwamba mimi na wewe tumeitwa ili tukaweza kumtumikia Bwana, na kama hautakuwa na kiu ya Mungu, nikwambie kumtumikia Mungu sahau. Lakini kama utakuwa na kiu, utafanya yale ambayo anakuambia ukaweza kufanya. Haleluya.
Amen.
Tuchukulie kiuhalisia, kama una kiu utafuata maji, si ni kweli? Utafanya kivyovyote vile upate maji ili uondoe ile kiu ambayo uko nayo. Haleluya. Na kama una kiu ya Mungu utafanya kivyovyote ukamilishe, ukamilishe ile kiu ambayo uko nayo ndani mwako. Kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako utakuwa na kiu nacho na utaenda ukaweza kukitimiza. Haleluya. Yohana akasema ya kwamba kama ni mavazi mazuri vaeni. Kama ni chapati na pilao kuleni. Lakini mimi nitatosheka na nzige na asali ya mwitu nikipata, lakini bora tu nikamilishe kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru watu waliposikia sauti ya Yohana wakaja, Mafarisayo na Masadukayo na wote wakaja wakasema tunatubu, tunatubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Yohana alikuwa ni mhubiri wa Injili, alikuwa habembelezi dhambi. Akawaambia ya kwamba ni nani aliyewaambia mkaweza kuja kutubia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi nyoka, kizazi cha nyoka. Leo hii pastor, uambie watu ya kwamba enyi kizazi cha nyoka, Wataanza kusema pastor siku hizi anatutukana. Ukienda huko kanisani basi unatukanwa tu, unatukanwa tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wajua mpendwa, kama unatimiza kitu, unakitimiza, haijalishi ni nani asemeje. Yohana alijitoa na akasema ya kwamba mimi nitakamilisha, na akawaambia kulingana na vile ambavyo Mungu ameweka moyoni mwake. Akasema ya kwamba ninyi ni kizazi cha nyoka. Ni nani aliwaambia kwamba mkatubie mkaachana na dhambi? Basi kama ni hivyo na ni kweli hivi ambavyo mnafanya, basi zaeni matunda ambayo yanazaa toba. Yaani kutubu kwenu kukaweza kuendelea. Si ya kwamba eti umetubu na leo tukupate unarudia yale ambayo umeyatubia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo hii wapendwa, nashukuru pastor ametuhubiria makubwa asubuhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na naambia hivi wapendwa, ya kwamba maisha haya ambayo tuko kwayo leo hii ni maisha ya wewe mwenyewe. Ukaweza kujikubali na ukaweza kujitoa, kwa sababu hakuna mambo ya kubembeleza. Amen. Hautabembelezwa. Kama unasubiri kubembelezwa, muda umeisha. Yohana akahubiri akasema ya kwamba tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tangia nyakati hizo mpaka leo hii injili inaendelea. Siku hizi ni za mwisho. Na kwa kweli wapendwa, siku hizi ambazo tunaziishia ni za mwisho. Kwa sababu gani? Yale mambo yote ambayo yametabiriwa tunayaona. Haleluya. Kama ni nchi kutetemeka, si nchi imetetemeka. Kama ni vita vya hapa na pale, si tumeviona. Kama ni njaa, si tumeiona. Bwana asifiwe. Kama ni magonjwa, si hata mengine tuko nayo. Wakasema ya kwamba corona tutaishi nayo. Magonjwa yasiyo na tiba. Bwana asifiwe sana. So tunaishi nyakati mbaya. Haleluya. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ukajue Mungu wako na ukawe na kiu na yeye na ukamfuatilie sana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama hautakuwa na kiu ya Mungu, shetani atakunyemelea. Utakuwa na kiu ya yeye, kwa sababu wewe hauna nafasi moyoni mwako kuwa na upweke. I mean, uwe na, yani hakuna nafasi maishani mwako mwa kuwa na kiu. Hapana. Kama una kiu ya mambo ya dunia, basi hauna kiu na mambo ya Mungu. Na kama una kiu ya mambo ya Mungu, hauna kiu na mambo ya dunia. Haleluya. Kwa hivyo mambo ni mangapi? Ni mawili. Na moja lazima uwe nalo. Haleluya. Mwambie mwenzako kuwa na kiu na Mungu.
Kuwa na kiu na Mungu.
Kwa hivyo nyakati hizi ambazo tunazishia wapendwa, ni nyakati ovu, nyakati ambazo ni mpaka wewe mwenyewe ukaweza kujijua ya kwamba mimi nimetoka wapi na ninaelekea wapi. Haleluya. Nyakati hizi ambazo tuko kwazo, watu wanapenda kubembelezwa, kupakwa siagi ya kwamba unaendelea vizuri, unaendelea vizuri, unaendelea vizuri. Hapana. Haleluya. Kama unasubiri hivyo, hapa JCC Junda hatutakubembeleza, hatutakupaka siagi. Haleluya. Tutakwambia neno la Mungu ya kwamba acha dhambi ukamwone Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fuata njia mbili mbili, fuata njia moja, itakupeleka kwa Mungu. Tukaambiwa asubuhi ya kwamba njia ni mbili. Kuna ile nyembamba ambayo inaelekea uzimani na kuna hii pana ambayo hata haina haja ya uaenda tu. Kama ni baa upo, hamna wasiwasi. Kama ni kusengenya upo, kwa maana hakuna neno, na njia kubwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini njia hii nyembamba ambayo ni ya wokovu inakwambia punguza hii, wacha hii, wacha, fuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanabembelezwa saa hii na Injili. Kwa sababu gani? Wanataka kanisa lijae, liwe na washirika wengi. Hata kama mtu Ana njia mbaya, naambiwa mnafanya vizuri, tunaenda mbinguni, barikiwe, barikiwe. Haleluya.
Amen.
Na wanakuwa entice, wanakuwa wanabembelezwa, ni sawa, wanabembelezwa na tumambo mambo. Vile wanaambiwa ukiwa na ufagio utafagia mapepo. Ukiwa na hii chumvi kwa bagi yako, ibilisi hata kukaribia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa hatutakwambia uwe na chumvi kwa bagi. Hebu hata siku nyingine tukague. Tuweke asha pale kwa mlango. Hatutafanya hivyo kwa sababu tunajua hauweki chumvi.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo haina haja kuweka asha pale akague bagi zimebeba nini. Kwa sababu hapa tutakuambia Yesu. Juzi niliumia kidogo kwa moyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mama alipitia kazini kwangu, alikuwa anataka nimfanyie kazi fulani, nikamfanyia. Na nilipokuwa naendelea kumfanyia akasema, wewe umeokoka? Naona hapa umeokoka. Nikamwambia mama, nimeokoka. Nimeokoka. Sema okay, ni sawa. Wewe maliza kunifanyia shughuli, lakini naomba unisaidie. Nikamwambia sawa, kukusaidia nitakusaidia. Kama nimemalizia, nikamwambia nikusaidie na nini? Akasema mimi saa hii sijui niende kanisa gani. Nikamwambia kwani unaenda kanisa gani? Umeokoka? Sema nimeokoka lakini sijui niende kanisa gani. Kwa sababu kanisa ile ambayo ninaenda, pastor anahubiri, anasema dhambi si mbaya, kwa sababu dhambi ndio iliyomsababisha Yesu kuja duniani. Kwa hivyo mtu kufanya dhambi si mbaya, kwa sababu utakuwa unakamilisha kile kilichomleta Yesu. Nikamwangalia mama macho kwa macho, nikamwambia chaguo ni lako mama, kama umeokoka Mungu akusaidie. Haina haja ujibembeleze na nini nini. Unaweza kupata njia ya kwenda mahali ambapo Yesu anahubiriwa na mahali ambapo dhambi inaitwa dhambi. Amen. Dhambi haiitwi makosa kidogo. Dhambi ni dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, saa hii niwaambie hivi ya kwamba tunaishi nyakati mbaya. Kama hautaweka nafasi ya kiu ya Mungu ndani mwako, mpendwa, kanisani utakuja, lakini ukitoka pale ibilisi anakusubiri akakupatie kiu ya mambo mengine. Kwambia si utaenda kanisani Jumapili, hamna shida. Hii unaweza kufanya, hii unaweza kufanya, hii unaweza kutenda. Kwanza pastor hata hayuko. Haleluya.
Amen.
Uko peke yako hapa. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, Mungu atusaidie ili tukaweza kuwa na kiu ya Mungu. Ninakumbuka siku moja, hii nilishawaambia, kuna siku niliwaambia ya kwamba siku moja nilitembelewa kazini kwangu na hawa ndugu zetu, haleluya, kwa kuvaa nguo nyeupe, na akaniambia, kijana, naona una bidii. Nikamwambia ndio mzee, nina bidii. Akaniambia kwamba itakuwa vizuri kama ukiwa Muislamu. Nikamwambia nimeokoka. Haleluya. Na akasema ya kwamba si shida, usiwe na wasiwasi, kwanza hata nitakupatia nafasi. Mimi hapa Mombasa niko na matatu 6, nitakupatia matatu moja iwe yako, bora uwe tu msilimu. Nikamwambia mzee, nimeokoka, siwezi.
Amen.
Nilipomaliza hiyo akaniambia, sasa wewe kijana, angalia, mimi hapa niko hapa, lakini kwetu ni Garissa, na kule Garissa kama kuna matajiri, mimi ni mmoja wao.
Niko na zile hoteli kubwa, niko na hoteli 6, nitakupatia moja iwe yako na hizi 5 uzisimamie. A good deal. Si ndio? Yaani bila jasho uko na hoteli, bila jasho wewe ni msimamizi. Haleluya. Nikamwambia mzee, nimeokoka, siwezi. Nilipomwambia hiyo, alishika pochi, akatoa manoti, akahesabu 1, 2, 3, zile elfu 1, 2, 3, 4, 5, 10. Na ukumbuke saa hiyo hata ninafagia, sijafungua kazi. Sijapata hata 20 shillings, hata 10 shillings bado. Na hapa 10,000 ndio hii inanikodolea macho. Lakini kwa sababu niko na hofu ya Mungu na niko na kiu ya Mungu, nikamwambia mzee, siwezi, nimeokoka.
Amen.
Walikuwa wamepangana, mmoja akatoka, walidhani ya kwamba nimeingiana. Akaja akasema, umeelezewa kijana, sasa Friday tutakuja kukuchukua tukupeleke kwa msikiti, tutawekewa watu maji na utakuwa mwezi wetu, hamna shida. Walipogeuka hivi nikasema in Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una kiu ya Mungu, hakuna kitu chochote ambacho kitakuzubaisha kwa njia.
Amen.
Utafuata kiu yako ili ukamilishe, ukaweze kuondoa kile ambacho unakisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hautasema ya kwamba pastor hayuko, mshirika mwenzangu hayuko. Haleluya.
Amen.
Kama una kiu ya Mungu utafuata kukamilisha kile ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu. Kuna kitu Mungu ambacho amenizungumzia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuwa nikiombea ibada hii. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tunaenda mahali. Hii ninakutangazia bila hela. Ninakutangazia free of charge. Bure bilashi. Ya kwamba tunaenda pahali.
Amen.
Haleluya. Mungu amenikumbusha wakati wa mwanzo tukianza hapa Junda. Wale ambao tulikuwa nao tukianza hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulianza kuweka open air hapa kwa njia tu, wale wanakumbuka. Na nakumbuka kuna siku tulikuwa kwa ibada hapa, nikaambia wapendwa, nilikuwa naongoza maombi, nikaambia wapendwa ya kwamba hapa itakuwa kama kisima.
Amen.
Watu watakuja, ambaye ni mgonjwa atapata uponyaji wake.
Amen.
Mtu atakuja ni amefungwa, Mungu atamfungua.
Amen.
Kuna mtu atakuja hajaokoka, atakuja apate wokovu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tulipokuwa pale nje tumetoa viti, tumeketi pale tunahubiriwa. Believe it was Pastor Titus. Kukaja wamama wawili wametoka huku chini wanapanda hivi. Mmoja mjamzito ameshikiliwa na mama. Na ninachokumbuka ni kwamba walikuja mpaka pale ambapo nilikuwa nimeketi. Huyo mama akaniambia kwamba sijui aliona nini, lakini akanijia akaniambia, muombee huyu mama, muombee kwa sababu ni mjamzito kama mnavyoona, lakini siku zake zimefika na amepitisha, na madaktari hata hawajui wafanye nini. Kwa hivyo muombee. Nikamwombea pale, nikamwambia mama, huyu anaenda kujifungua, ataenda kujifungua, maana Mungu amesikia na ametenda. Wakamwambia sawa, mnaweza kwenda hospitali, nenda mama ataenda kujifungua. Wakaenda. Jumapili iliyofuata, no, Jumapili baada ya Jumapili mbili, mama alikuja hapa, akaja akashuhudia, akasema yule mama mliyemwombea amezaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hapa Mungu atafanya makubwa.
Amen.
Hapa kanisani Mungu atafanya makubwa.
Amen.
Kwa sababu gani? Tuna kiu.
ya Mungu.
Amen.
Nimetangulia kusema ya kwamba hatutawabembeleza na injili ya maji, vitambara, fagio, hiyo hatutawahi. Tutawaambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anatenda miujiza. Haleluya. Na hey, Pastor, sijui uko tayari na hii, lakini Junda inakuja hapa.
Amen.
Junda inakuja. Na licha Junda, Kajiweni inakuja. Na licha Kajiweni, Mishomoroni inakuja. Wacha Mishomoroni. Wapi huko?
Kadongo.
Kadongo inakuja. Huku ni wapi? Kidagaya wanakuja.
Kadzonzo.
Kadzonzo yote inakuja.
Amen.
Kwa sababu gani? Hapa kuna madhabahu ambayo Mungu ameinua kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Yale Mungu ambayo anaenda kuyafanya hapa ni makubwa mno. Mwanadamu hawezi kuyalinganisha. Haleluya. Na Yesu akawie kidogo. Yesu akaekae tu. Hapa kunainuliwa kitu.
Amen.
Hapa tutainua kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Si kwa ajili ya pastor, si kwa ajili ya nani, kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Na Mungu alipokuwa ananikumbusha vile ambavyo tulikuwa tunafanya open air hapo, na akawa ananikumbusha na akaniambia ya kwamba hapa mahali nimepainua mimi mwenyewe. Kwa hivyo wapendwa, hatujakuja hapa kwa kihivi hivi, tumekuja kwa lengo na shabaha. Bwana ametuleta Junda kwa mpango wake mzuri. Haleluya. Nasikia kaniambia Mungu mzuri. Bwana asifiwe sana. Tukae tayari wapendwa. Niko na mentors wangapi? Mentors. Inua mkono. Mentors. Itabidi tuongeze hawa watu kwa kile ambacho Bwana anaenda kukifanya.
Amen.
Niwaambie, wacha niwaambie yote. Unaona hii njia kuanzia chini pale mpaka pale chini kwa Mwembe.
Amen.
Hii njia si njia.
Amen.
Hii njia Mungu yuko. Ndiposa nimesema ya kwamba itabidi tuongeze mentors, kwa sababu shughuli itakuwa inaendelea. Mtu anapita hapo ni mgonjwa, Mungu ataanza kumshughulikia. Haleluya. Na atapona. Mtu atakuwa anapita hapo anaenda shughuli zake.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu atamkamata.
Amen.
Amen.
Atamshika. Nenda, ingia, ingia. Na atajikuta ameingia.
Amen.
Na akiingia, hiyo ni mali ya Mungu.
Amen.
Manake Mungu mwenyewe atamshughulikia. Aje mgonjwa hapa, usije mgonjwa hapa na utoke mgonjwa, ni hatia. Mungu yuko kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa kuna sumaku ya Roho Mtakatifu. Bwana atafanya kazi hapa. Kwa hivyo tuwe tayari, tuwe na kiu ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu, na siku nyingine akakataa chapati. Yesu alikataa chapati. Labda unasema Pastor, Yesu alikataa chapati. Soma Biblia yako. Haleluya. Kitabu ya Yohana mlango wa 4 kuanzia mstari wa 31. Tusome hapo tunapoelekea kumaliza. Yohana mlango wa 4 Mstari wa 31. Haleluya. Tusome. Wanasema hivi: huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Haleluya.
Amen.
Yesu akaletewa chakula. Hatujui ilikuwa ni chakula gani, hatujaambiwa, lakini akaletewa chakula. Maybe ilikuwa ni chapati, maybe ilikuwa ni chakula kizuri. Akaambiwa ule, Rabi, ule. Akasema ya kwamba niko na chakula tayari, sitaki hichi chakula chetu. Sasa wakadhania yule mama alimpatia chakula, lakini akasema ya kwamba chakula changu kama hata hamkijui, lakini wacha niwaambie chakula changu ni yatende mapenzi yake yeye ambaye amenipeleka, nikaimalize kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, kama una kiu na Mungu utafanya yale ambayo amekwambia ukaweze kufanya.
Amen.
Haleluya. Na kama una kiu ya mambo mengine utayaendea hayo mambo mengine. Lakini wakati umefika wapendwa, wakati umefika kanisa la Bwana, ya kwamba tukawe na kiu ya Mungu, tukafanye yale ambayo ametuitia tukaweze kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, ninawaambia ya kwamba Mungu anatuhitaji. Yesu akasema ya kwamba mimi chakula kile ambacho niko nacho nikaweza kuimaliza kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Akakataa chakula yao, akasema ya kwamba mimi nitafanya tu kile ambacho Mungu amekusudia nikaweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba tunaishi nyakati ambazo sio mzuri. Simama na Yesu, muhitaji Bwana akusaidie maishani mwako, muite Bwana akuongoze, akaweza kukupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapendezwa na Yesu. Siku nyingine akamwambia Petro ya kwamba tupa kilindini. Kwa sababu gani? Walikuwa wamevua usiku kucha hawajapata kitu. Haleluya. Lakini akamwambia ili ukaweza kupata, songa mbele kidogo, tupa nyavu zako kilindini, utapata samaki. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, ili uwe na kiu ni mpaka ukaweza kujitoa, ukaende mbele. Haleluya. Kuna mambo manne hapa nataka nikaweza kukuelezea ili ukaweza kuwa kiu yako ikaweza kuwa thabiti. Haleluya. Jambo la kwanza, kama una kiu na Mungu, jambo la kwanza, hautalazimishwa kumpenda Mungu au kufanya kazi yake. Haleluya.
Amen.
Kama una kiu ya Mungu, hautasukumwa eti nenda maombi, fanya hivi, soma neno, oh, fanya hivi. Hapana. Haleluya.
Amen.
Bali wewe mwenyewe utajitoa kwa sababu una kiu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, ni sawa tunawaambia ya kwamba njoni kwa maombi, ukiomba utakusaidia, Mungu atakusaidia. Lakini nikwambie, hii kiu ya Mungu ikiwa ya dhati maishani mwako, hautashurutishwa na mtu kuja kwa maombi.
Amen.
Haleluya. Utakuja mapema hata kabla ya saa ya morning glory.
Amen.
Kwa sababu gani? Utakuwa na kiu ya Mungu. Mwenye ufunguo wa kufungua atakupata uko hapa tayari, uko juu unaomba. Haleluya.
Amen.
Unamwomba Bwana. Kwa sababu gani? Una kiu ya Mungu. Kwa hivyo kama utakuwa na kiu ya Mungu, hakuna yeyote ambaye atakulazimisha kumpenda Mungu au kufanya kazi yake. Haleluya. Jambo la pili, hautahesabu gharama, kwa sababu utakuwa unamfanyia Bwana kazi. Yohana hakusema ya kwamba hiki ambacho ninakifanya ni nini. Kwa nini watu pale nje wanavaa makanga suti, wanavaa vizuri? Kwa nini mimi nivae hii ngozi ya kondoo?
Kwa nini mimi nile chakula ambayo hata watu wengine hawaikuli? Haleluya. Hakuhesabu gharama. Alisema ya kwamba bora nina kiu ya Mungu, haijalishi namna gani, nitaenda nikamilishe lile ambalo Mungu ameliweka moyoni mwangu. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, ukiwa na kiu ya Mungu utaenda kiwango kingine. Haleluya. Utatoka katika sehemu ya sasa kuna maneno ya Kizungu huwezi kujua kwa Kiswahili sijui. Utatoka katika hali ya comfort. Comfort.
Hali ya starehe. Starehe.
Starehe. Yeah. Utatoka mahali kwa ustarehe. Kama una kiu ya Mungu, utamwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali ambapo utasema maisha ni mazuri, nimeokoka, nitaenda kanisani Jumapili. Mtu hata akikuongelesha namna gani, nasema mimi nimeokoka. Utatoka hiyo sehemu. Bwana asifiwe sana. Na utaenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ya mwisho, kama una kiu ya Mungu, Bwana atakupa matakwa yako, ama atatimiza hoja zako. Haleluya. Kwa sababu gani? Utakuwa umetimiza ile yake, sasa zile zako Mungu atazitimiza. Haleluya.
Amen.
Unakumbuka Zakaria wakati lilipokuwa ni lisaa lake la kufukiza uvumba, akawa ameenda nyumbani mwa Mungu kufukiza uvumba katika lisaa lake. Wakati akifukiza uvumba, Mungu akamtokea akamwambia Zakaria, wakati kama huu mkeo atapata mwana. Haleluya. Katikati ya huduma, katikati ya kazi ya Mungu, katikati ya kukamilisha kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani mwake, Mungu akamtokelezea na akamjibu hoja ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akaweza kutenda makubwa. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu Zakaria hakuelewa hii ambayo alikuwa anaambiwa na malaika wa Bwana, akasema kwamba itawezekanaje hii, kwa sababu sisi ni wazee. Akamwambia basi kama huamini, kuanzia saa hii wewe utakuwa bubu mpaka hili likaweza kukamilika, kwa sababu mimi nimetumwa. Haleluya.
Amen.
Na kwa kweli ilikuja ikatimia. Haleluya. Na ukafika wakati wa kijana kupewa jina. Haleluya.
Amen.
Wakaanza watu wakasema huyu aitwe fulani, ni vizuri aitwe Zakaria, vizuri aitwe. Lakini mama yake akakataa. Akasema hapana, haitakuwa hivyo. Lakini huyu ataitwa Yohana. Haleluya. Na ikabidi aambie ya kwamba basi wacha tusikamilishe hii, wacha mzee naye pia aje kukamilisha ya kwamba aitwe nani. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ametangulia, alipoitwa kuja haongei, mzee wa watu haongei, kwa sababu ameambiwa mpaka likamilike ndio aongee. Kabidi apewe kibao ya kwamba aseme ataitwa nani. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa tayari amemuongelesha, sema ya kwamba akaandika Yohana. Kupeana hivi mdomo ukafunguka, akaanza kuongea, kwa sababu Mungu alikutana na hoja yake. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, na kutangazia mchana wa leo ya kwamba weka kiu yako kwa Mungu. Mtamani Mungu akatende na wewe, mtamani Mungu akakusaidie, mtamani Mungu akaweze kubadilisha maisha yako.
Amen. Akaweze kukuongoza, akaweze kukusaidia, akaweze kutenda makubwa maishani mwako, kwa maana yeye ni Mungu, kando yake hakuna mwingine. Haleluya. Mungu wetu anatujali wapendwa. Mungu wetu anatusubiri ya kwamba tukaweze kutenda yaliyo mapenzi yake. Amen. Wacha tusome sehemu moja tunapomalizia. Fungua nami katika kitabu ya Zaburi. Tunamalizia hapo mchana wa leo. Hallelujah Jesus. Zaburi ya 42. Tutasoma mistari michache hapo. Ili tumefika nitasoma. Kama kuanzia mstari wa kwanza, kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo, nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani mwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Haleluya. Daudi hapa anaelezea kuhusu mnyama mmoja anaitwa ayala, ya kwamba kama vile ambavyo anaionea shauku mito ya maji, anaeleza, anasema ya kwamba vivyo hivyo nafsi yangu pia inamwonea shauku, inamwonea kiu Mungu wangu. Haleluya. Ya kwamba ni lini nitakuja nionekane mbele zake. Haleluya. Wapendwa, Mungu wetu anatuhitaji. Mungu wetu anatuita tukaweza kujitoa kwake, tukaweza kuwa na kiu na kufanya yaliyo mapenzi yake. Ayala ni mnyama ambaye hauwezi kumtoa ama hauwezi ya kwamba hauwezi kumtoa katika mambo ya maji. Haleluya. Ama mito ya maji. Ama tuseme samaki. Samaki hawezi kumtoa kwa maji na ukamuita samaki tena. Haleluya. Kwa maana moja kwa moja ukimtoa kwa maji, basi unatafuta kifo chake. Atakufa kwa uhakika. Kwa maana yuko mzima na atafanya vizuri kama yuko ndani ya maji. Haleluya. Mimi na wewe tutakaa vizuri. Tutakuwa wazima. Tutakuwa na ushindi wetu kama tuna kiu na Mungu wetu.
Amen.
Haleluya. Lakini wewe na mimi tujitoe katika kiu ya Mungu, hapo tunajitafutia kifo. Bwana asifiwe sana. Na tutakuwa mfu, mfu ambaye anatembea, ambapo sivyo. Utajiita ya kwamba nimeokoka, lakini utakuwa wewe ni mfu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kile cha kukusaidia kukupa uhai ndani mwako hakimo. Haleluya. Kwa hivyo wewe utakuwa unatembea lakini ni mfu. Mchana wa leo ni ombi langu ya kwamba ukatoke katika ibada hii ukiwa na kiu ya Mungu. Kama glasi yako ilikuwa nusu, Bwana ikaijazilize. Haleluya. Ikajae, ikafurike. Usisukumwe kumfanyia Mungu kazi. Usilazimishwe kuja kwa ibada ya maombi. Usilazimishwe kupatikana kutenda yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Usilazimishwe, wacha dhambi, wacha dhambi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na mambo yamekuwa mapya.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hautalazimishwa ndugu dada, ya kwamba acha dhambi. Kama utakuwa na kiu ya Mungu, dhambi hata ikikukaribia hivi haitakuwahi. Amen. Itakukodolea macho. Sasa asubuhi ametuambia kwamba shetani hana shughuli na wale ambao wako kwa zizi lake tayari, hana shughuli na wao. Lakini mimi na wewe ambaye hatuko kwa zizi lake, anafanya bidii zote ili ya kwamba zizi lake akaliongeze, ili shughuli ile ya kuchomeka kwa moto iwe kubwa pamoja na wenzake, asichomeke peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, wacha kiu yako iwe ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani kufanya kazi ya Mungu, tamani kutenda kazi ya Mungu, tamani kufanya mambo ambayo Mungu atasema, mwanangu, ninapendezwa naye, mwanangu, asante. Haleluya.
Amen.
Na kama mambo haya manne ambayo nimeweza kuielezea yatakuwa yako. Haleluya.
Amen.
Hautang'ang'ana. Haleluya. Bali Bwana atakusaidia, bali Bwana ataweza kukushindania, kwa maana yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Bwana mchana wa leo, ninamshukuru Mungu, na ni ombi langu ya kwamba Bwana akaweza kutenda makubwa yale ambayo ameyakusudia mwenyewe kuyafanya. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nikiombea ibada hii, kama nilivyo tayari ambavyo nimetangulia kuwaambia, Bwana alipokuwa ananizungumzia yale ambayo anaenda kuyafanya kwa ibada hii, na tukiwa hapa ambapo mahali ambapo amepainua, wapendwa, ni ombi langu ya kwamba Mungu atusaidie tukaweza kushikana mkono na mchungaji wetu, kwa sababu kazi hii ambayo Mungu ameianzisha katika Junda hapa ni kubwa mno.
Amen. Amen.
Itabidi tushikane mkono na mkono na mchungaji wetu, kwa sababu nimetangulia kusema ya kwamba Junda inakuja, haijalishi inapenda ama haipendi, inakuja,
Amen. Amen.
inakuja. Inua mkono wako hivi, sema Junda njoo, manake Bwana anakuhitaji.
Manake Bwana anakuhitaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe tayari kwa ajili ya Bwana, tuwe tayari kwa kile kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya, kwa sababu kama hatutakuwa tayari, tutaona mambo na yatakuwa kwetu kama kigafla ghafla hivi, kigafla ghafla hivi, na haitakuwa yenyewe. Tuwe tayari kwa mavuno ambayo yanakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pastor, Mungu atusaidie. Hii kupanua, tupanue haraka, kwa sababu ninaona watu wanasimama kule nje. Kama hatutafanya kwa kulingana na vile Mungu anatupeleka, wapendwa, watu watakuwa wanasimama, kwa sababu hawatajileta, wataletwa.
Amen.
Kile kitu ambacho Yohana alikuwa nacho alipoenda nyikani kiko hapa.
Amen.
Haleluya. Na hatutawaleta kwa vifagio. No.
Yes.
Tutainua standard.
Amen.
Tutamuinua Yesu.
Amen.
Haleluya. Na Mungu atawavuta mwenyewe, atawaleta. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari kwa mavuno makubwa ambayo Mungu yuko nayo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamaliza, na ili nimalize nitafanya vile ambavyo Mungu ameweka ndani mwangu nitaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Tutasimama sote. Tusimame kwa miguu. Haleluya.